Sio kurudi nyuma, sio kutazama fedha, sio kutazama mambo ya kale, sio kutazama vitu vya dunia. Tutazamie Bwana milele hata milele.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Luka 17, kitabu cha Luka 17, Luka 17 anasema Bwana kuanzia mstari wa 29, Luka 17 kuanzia 29, anasema Bwana, anasema, lakini siku ile Lutu alitoka Sodoma, kulionyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Mstari wa 30 anasema, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu, katika siku ile juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke hivi kuvitwaa na kadhalika. Aliye shambani asirejee nyuma. Alafu anasema, mkumbukeni mke wa Lutu. Mtu yoyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yoyote atakayeiangamiza ataiponya. Mstari wa 34 anasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Praise the living God. Nini nazungumza hapa? Kwa nini Bwana anasema ni hatari kurudi nyuma kwa imani? Anasema hivi kutu prepare because of the day ya kuja kwake Masia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa anasema hapo kuanzia mstari wa 29 anasema, wacha nirudie kidogo, anasema lakini siku ile Lutu alitoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Haleluya. Unaona sasa kwenye kitabu cha Mwanzo kinarudiwa tena kwenye kitabu cha Luka kutukumbusha kama church tukumbuke ya kwamba kama vile kulitendeka siku ya Loti, hivyo ndivyo kutatendeka mwisho wa church. Haleluya. Hivyo ndivyo kutatendeka wakati Masia atakapokuwa anakuja. Na ndiye anasema ya kwamba tusiangalie nyuma, kwa sababu watu wawili watakuwa wanaenda kulikusiagia, mmoja atatwaliwa na mwingine atabaki. Wawili watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa na mwingine atabaki. Wawili watakuwa shambani wakilima, mmoja ataenda na mwingine atabaki. Praise the living God.
Amen.
So hii kurudi nyuma kiimani ni kumaanisha maisha yako iko na hatari pale mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Uliacha maombi. Praise the living God. Ukitangaza maombi ya kufunga huwezi ukafunga. Haleluya. Kwa sababu gani? Mambo ya mwili imekujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya mwili imefanya nini? Imekujaa. Siku moja nisikia dada moja akisema, mimi niliacha kanisa kwa sababu mama pastor kule kwa New Life anasema mama Sara anawaambia hapa kama ni mfanyakazi usipofunga huwezi kuwa katikati hapa. Akasema yeye aliacha kanisa kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wewe hukuwa katika roho, ulikuwa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anasema roho na mwili asiendane. Haleluya. Roho na mwili asiendane.
Kaanga huko benchi huko chini. Hata wale wanaotenda kazi watendee Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanataka kuomba, wewe hutaki kuomba. Ni kumaanisha wewe unafuata mambo ya mwili. Praise the living God.
Amen.
Hatari kubwa ile Bwana anatuambia ya kwamba kurudi nyuma katika ndani ya imani. Praise the living God. Hebu jihoji ndani ya moyo wako. Ulikuwa unasoma neno mara ngapi kwa siku? Haleluya. Hebu jihoji ndani ya moyo wako. Ulikuwa unaomba mara ngapi kwa siku? Praise the living God. Hebu jihoji ndani ya moyo wako venye ulikuwa unapenda Mungu, lakini leo hiyo upendo ilienda. Unatarajia kweli utwaliwe katikati ya wale wawili wamelala pamoja? Unatarajia kweli utwaliwe katikati ya wale wanaosiagia pamoja? Praise the living God. Sitaki kutafsiri neno zaidi. Mimi nalenga tu neno hapa. Nikirudi pale ninaweza ingia deep zaidi. Praise the living God. So, hebu jiulize. Wakati uliokoka ulikuwa na nguvu kiasi gani za kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Na leo umerudi nyuma, alafu unaniambia Yesu ako ndani yako kweli? Haleluya. Uliacha huyu Mungu ukaweka juu ya mti. Penye nilikuwa naona tukiwa shule, wale watoto wenye walilelewa kwa kanisa za Kristo kama hii, si kama sisi tulilelewa kwa dini ya Catholic, hatukuwa tunajua maana ya wokovu. Sasa kama hawa watoto tumelea katika ndani ya dini ya kanisa ya kiroho, so wanajua wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia mwingine kwa sababu amekosana, namwambia ngoja niweke Yesu hapa kwanza, tulimane. Tukimaliza kulimana, alafu nichukue Yesu wangu niende naye. Utampata pale Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio kanisa ya leo iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tumbo mbele, Yesu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. So church, mimi nimekuja kukuonya kwa maisha yako ya kiroho. Haleluya. Leo sitaki kuingia deep sana venye huwa ninaingia. Leo tu nimekuja kukuonya. Rudi tena mahali ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi kwenye position yako ya kiroho. Rudi position yako ya maombi. Rudi position yako ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Urudi tu ukae pale kwa Kristo, ili siku ya unyakuzi afadhali upate na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo sikutaka nihubiri sana, leo nimetaka tu nikufahamishe jambo hili peke yake. Maana najua nikiingia deep hapo tutamaliza masaa ile iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Church, ulikuwa unafunga siku 7. Leo hii hata siku moja imekuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unafunga sana. Hata leo nyumba ya Mungu inaweza kaa kutoka asubuhi mpaka jioni imewekwa kufuli. Hata kuna mmoja anasema waje nitafute funguo nikatafute uso wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Unajua mlango wa kanisa unapokaa kama mlango wa polisi. Nani alipata police station imefungwa mlango? Tangu siku ile ilifunguliwa na polisi wakawekwa pale. Na siku gani ulipata police station imefungwa? Usiku ukienda utapata polisi, ndio? Asubuhi hata kama ni saa ngapi utapata ule mlango uko wazi. Mahali kunafungwa ni sero peke yake. Lakini kwa obi mlango uko wazi. The same same, hata mlango wa kanisa unafaa ukuwe namna hiyo. Hebu sikiza venye maandiko inasema. Maandiko inasema Paulo ndio Petro na Yohana walikuwa na desturi kila siku jioni walikuwa naenda katika ndani ya hekalu kwenda kutafuta uso wa Bwana. Kwa hivyo ilikuwa ni mazoea ya kila siku, kila siku wanaenda kwa ibada ya jioni. Lakini the moment walizoea pale, kuna mtu mmoja alikuwa amezoea kukaa pale kwa mlango anaomba sadaka tu kila siku, lakini hiyo siku akapatana na muujiza wake. Why? Maana kuna watu wenye walikuwa wamesimama kwa zamu, wakasema huyu roho tuliyepokea tutatembea.
Jioni. Na ndio Biblia inasema ule mtu akamwambia, tafadhali nisaidie sadaka, akasema mimi hatuna dhahabu wala fedha, kenye tuko nacho ndicho tutakupa, na ni upokee uponyaji kwa jina la Yesu, na usimame na utembee.
Amen.
Akasimama na akatembea. Nini kilisababisha ule kiwete akatembea? Because kuna watu wamesimama kwenye zamu.
Amen.
Je, kungekuwa hakuna mtu wa kusimama ule angetembea siku gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna mambo mengine haiwezi ikaenda mpaka wewe mwenyewe usimame kwenye zamu.
Yes.
Chukua nafasi yako, tafuta uso wa Bwana venye ulikuwa umezoea pale mwanzo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua hiyo nafasi tena. Usilale tena usingizi wa kiroho. Amuka. Wake up. Haleluya.
Amen.
Amuka, giza inakuja. Darkness is coming. Giza nene sana inakuja. Amka mapema. Washa taa yako, weka mafuta ya kutosha. Alafu washa ikuwe macho. Wakati usiku inapokuja itakumulikia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Church, hatutatembea kimwili. Haleluya. Tuachane na mwili sasa. Tutembee na Roho wa Bwana. Tukarithi ufalme wa milele. Praise the living God. Mimi niliwaambia kwenda kanisani si kwa sababu tupokee miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima. Ama ni lazima?
Mm-mm.
Unajua labda mliambiwa ni lazima. Nikurudisha kwa neno kwambia it's not must. Praise the living God.
Amen.
Unajua unaweza ishi kanisani na wewe ni mgonjwa na Mungu akuponye. Unajua hivyo? Eh? Ama hapo basi nimeharibu sasa. Unajua mimi niliwaambia nitakuwa nawaambia ukweli, sitawaficha. Praise the living God.
Amen.
Unajua unaweza ishi kanisani na ugonjwa, wewe hufi na uponi, lakini uko church. Na wengine wanakuja wanapona, wanaenda na uzima wao. Unashindwa why? Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia pale Jumapili niliwaambia hayo yote Bwana uruhusu pia. Si ni kweli? Nataka nikwambie ni kweli. Biblia inasema kulikuwa na Lazaro na kulikuwa na tajiri. Obviously maisha yetu tunaishi yote imewekwa kwa Biblia hapa. Haiko nje ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na tajiri na kulikuwa na Lazaro. Lazaro alikuwa maskini, alikuwa na chochote, alikuwa mpaka mgonjwa wa vidonda. Mimi ni mtu alikuwa anapitia maumivu. Amuka, mtu asilale. Wake up. Nilisema nitakuwa nawataja majina hapa. Nitakutaja jina vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema alikuwa mtu mgonjwa, ako na vidonda, anaumia kwa mwili, ana kitu, ana chakula. Na mimi naona mtu kama huyu mwenye alikuwa anaenda kutamani ile mavumbi ya yule tajiri pale chini ya meza, ni kumaanisha hata watu wao hawana. Si ni kweli? Maana angekuwa na watu wao wangekuwa wanamshughulikia. Hakuwa na mpaka mtu wa kumsaidia. Lakini maandiko inasema Lazaro alipokufa akachukuliwa na malaika. Hapa kuna maneno mawili Biblia inasema. Lazaro alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kwenye kifuani cha Ibrahim, ni kumaanisha mpaka kwenye mbingu. Haleluya. Lakini tajiri alipokufa, Biblia inasema akakufa akaenda kuzimu. Why? Kwa sababu yeye tajiri alikuwa anatembea in the flesh. Praise the living God. Tajiri alikuwa anatembea katika mwili. Lakini Lazaro na mateso yenye alikuwa nayo, na magonjwa yenye alikuwa nayo, na mahangaiko yenye alikuwa nayo, alitembea katika roho. Haleluya.
Amen.
Unajua kenye kimeharibu today ama kimeharibu injili ya leo ni ile inaambiwa wewe kuja tu ni lazima upokee muujiza wako, si ndio? Sinasemekana ni lazima, ni lazima, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani wanatenda muujiza, ni pastor ama ni Mungu? Si ni Mungu ndani ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kile kimeharibu injili ya leo unaambiwa is must. So umeenda church ukiwa kwamba is must nipokee uponyaji wa hii kidonda ya mguu. Si ndio? Alafu ukae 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 ukae, muujiza ukuje. Wengine wanatoa testimony muujiza, miracle, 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 miracle. Lakini wewe upokee hiyo miracle. So ndio unasema maana niliambiwa is must na Okay, ni kumaanisha there is no God. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kwa sababu gani watu tunaenda kanisani? Kanisani tunaenda kwa sababu tukaribi uzima wa milele. Hapa tunakujanga kuchomwa tu, kutengenezwa na Jehova. Haleluya. Ili tukaribi nini? Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi kwa zamu. Ile zamu yako yenye ulianza wakati ulipokea Bwana. Kuna wengine mpaka Mungu alikuwa anawanenea. Leo Mungu aneni ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine mlikuwa mnaota ndoto, hakuna kitu kangekuja bila kama hujaona. Leo uoni, ni giza, darkness. Unalala unaamka hata hujui uliota nini. Unajiuliza, na niliota nini? Niliota nini? Niliota nini? Unakunywa tu chai wewe unaenda. Haukumbuki. Praise the living God. Hii haukumbuki. Lakini ulikuwa unaota hivi, ukiamka hivi ushajua basi. Shetani imeshakugundua. Unaingia kwenye prayer. Bwana Yesu asifiwe. Leo shetani akikuja hapa huwezi ukamuona, maana macho ya kiroho ilipofuka. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi siku moja watu wanishangaa. Mimi nililala hivi dakika moja, nikaona fulani anakuja, alikuwa pastor fulani anakuja na bibi yake na venye alikuwa amevaa. Wakati niliamka nikamwambia, unajua nimeona fulani amevaa hivi na hivi na hivi. Na nimeona akiwa amekuja hapa. Haikumaliza that minute. That minute. Aliingia kisatiri na bibi yake vile vile, amevaa vile vile, hivyo hivyo mpaka kiatu kenye nilisema. Praise the living God.
Amen.
Nini kinasababisha unaweza ona kitu na kikatokea mbele yako? Bwana Yesu asifiwe. Because we walking with the spirit. Lakini kama unatembea in the flesh ni kukula sima na kulala. Hallelujah.
Amen.
Kukula nyama na kulala. Kula samaki na kulala. Kula mlenda na kulala. Hata mapepo inakuja na karibu na wewe hapo, inaanza kucheza game hapo karibu na wewe. Hauwezi ukaiona. Hallelujah. Inacheza ka game hapo, wanacheza kabirikicho kale, wanacheza hapa, wanarushiana kampira hapo. Wako mbele yako tu na huwezi ukaona chochote. Ni kama Gehazi anatembea na Elisha lakini hana macho. Hallelujah. Gehazi anatembea na mtu very powerful, anointed one. Anatembea na yeye lakini hana macho ya kuona. Yeye anaona tu mambo ya mwili. Akaona maadui, akaona hawa maadui ni hao. Oi, mtu wa Mungu. Leo tunakufa wanajeshi atumaliza ambia wewe na wewe na wewe unalialia nini? Wali upande wetu ndio wengi, wako wapi? Na tuko wawili. Hallelujah.
Amen.
Elisha anasema Bwana mfungue macho atazame, aone nini kimetuzunguka. Alipofumbuliwa macho aliona wanajeshi maelfu.
Amen.
Hey. Praise the living God.
Amen.
Hiyo ni uzuri wa kutembea na Roho. Hauwezi ukaogopa chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukajali. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale wanagonjekana kidogo. Nimeona sasa nakufa. Oi. Ni wale wakiumwa na hapa. Si ni hapa pameuma tu peke yake. Pashike hivi. Oi. Hakuna kitu kingine anaonanga, haizi akaona uzima hiyo siku. Anaonanga ninakufa. Oi, mamangu uko wapi? Na mwenye anaitanga kwa ulimi, mama. Mama, mama. Mama, mama uko wapi? Mama uko wapi? Hiyo ni kutembea katika in the flesh. Praise the living God. Lakini mwenye anatembea katika roho hata umu atasema, ninajua tu ni kavita unaniletea in Jesus mighty name. Mimi ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lakini wacha uumwe na unatembea katika mwili. Mama ataitwa mpaka kesho yake. Hallelujah.
Amen.
Yeah. So church, tusikubali kurogwa na ulimwengu. Turudi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nimekuja kukusihi, rudi kwa position yako. Usikae nyumbani na kuna nafasi ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Usikae mnyonge na uko na nafasi ya kuomba. Usikae bila kusoma neno, na Biblia iko na wewe pia. Wengine labda hatuna Biblia, iko kwa simu. Praise the living God. Chukua, soma neno la Bwana. Rudi kwa position ya Jehova. Naye Mungu utamwona kwa maisha yako.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Ataonekana hivyo.
Amen. Sitaki kuendelea zaidi, niko na mkutano iko mbele yangu. Niingia worship. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka umwambie Bwana, nataka unirudie katika jina la Yesu. Umwambie Bwana, nataka urudi tena ndani yangu. Umwambie Bwana, nimerudi tena. Chukua tu kwa simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako miwili. Nataka tu umwambie Bwana, Bwana nirudie tena. Roho wa Bwana nirudie tena. Mwambie Roho wa Bwana nijaze tena. Oh, nijaze tena. Mwambie tu Roho Mtakatifu, nataka urudi tena ndani ya moyo wangu, urudi tena ndani ya nafsi yangu. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe.
Oh, Bwana Yesu, Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Usifiwe Bwana Yesu,
Oh, usifiwe.
Bwana Yesu.
Usifiwe Mwokozi Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu,
Oh, usifiwe.
Bwana Yesu.
Usifiwe Mwokozi Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Yesu,
Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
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 Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Usifiwe Mwana wa Mungu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Usifiwe
Bwana Yesu.
Usifiwe Mwana wa Mungu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu, usifiwe. Bwana Yesu.
Usifiwe Mwokozi Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe. Bwana Yesu.
Usifiwe Mwana wa Mungu, usifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Usifiwe.
Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana.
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 Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana.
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 Roho Bwana, nirudie tena katika jina la Yesu. Nataka kila mtu anene na Bwana sasa. Praise and worship, weka microphone chini. Nataka mnene na Bwana, mwambie Yesu, nataka Bwana uniregeshe tena kwa ile position in the mighty name of Jesus. Mwambie tu Yesu, nirudie tena, nirudie tena. Roho Bwana, nirudie tena, nirudie tena. Mwambie tu, oh, chukua nafasi tena ndani ya moyo wangu. Mwambie Roho Bwana, chukua nafasi tena ndani yangu, regesha yale maono yangu tena, regesha ile ibada tena ndani yangu. Mwambie Roho Bwana tu niregeshe, niregeshe tena kwa ibada, niregeshe tena kwa maombi, niregeshe ile neema ya maombi tena, niregeshe ile neema ya kufunga tena. Oh, nakataa uchawi wa kidunia, nakataa uchawi wa kidunia, nakataa uchawi ndani yangu, nakataa uchawi wa fedha, nakataa uchawi wa mali za dunia, nakataa uchawi wa kuniroga kiroho. Mwambie tu Bwana katika jina la Yesu, mwambie tu Mesia, mwambie oh Yesu, nirejeshe, nirejeshe ile neema ya maombi, nirejeshe ile neema ya kusoma neno, nirejeshe ile neema, nirejeshe ile maombi tena. Mwambie tu Yesu, nirejeshe. Roho wa Bwana, rudi ndani yangu tena. Mwambie Bwana, nakataa uchawi, uchawi wa kipepo, uchawi wa kuniroga kiroho, uchawi wa fedha, uchawi wa mali za dunia, uchawi wa dunia hii, uchawi unayetawala kwa ulimwengu, nakataa maishani mwangu.
Maishani mwangu nakataa katika jina la Yesu.
Oh. Wenene tu na Bwana, mwambie, mwambie Yesu, nirejeshe neema tena, ile neema iliyopotea ikarudi ndani yangu tena, yale maombi yaliyopotea yakarudi ndani yangu tena. Oh. Somebody pray. Mwambie tu Bwana katika jina la Yesu. Oh. Ulikuwa mwimbaji, uimbaji ulienda, ulipotea. Leo unaimbanga nyimbo za dunia. Leo unaimba nyimbo za kina Diamond ndizo zinaimba kwa kichwa yako. Mwambie Bwana, hiyo uchawi naikataa ndani yangu. Nataka nirudi kwa position yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Leo unaimbanga nyimbo nzuri za kiaba duniani. Mwambie Yesu, nataka nirudi kwa position ya kurudi tena katika ndani ya uimbaji katika jina la Yesu Kristo. Oh. Sifa hizi ni zako Bwana, sifa hizi ni zako Baba. Somebody pray. Oh, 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 oh. Sifa hizi ni zako Bwana, sifa hizi ni zako Baba. Oh, sifa hizi, sifa hizi ni zako Baba, sifa hizi ni zako Bwana. Oh, somebody pray. Endelea kuomba. Sifa hizi za moyo wangu, sifa hizi ni zako Bwana. Oh, Yesu, oh Baba. Sifa hizi za kinywa changu, sifa hizi ni zako Bwana. Bwana Yesu, oh Baba. Sifa hizi ni zako Baba, sifa hizi uzipokee. Oh, ni zako Bwana, sifa hizi. Sifa hizi za mwili wangu, sifa hizi ni zako Bwana. Oh, Bwana Yesu, sifa hizi. Sifa hizi za mikono yangu, sifa hizi ni zako Baba. Oh, Bwana Yesu, oh, sifa hizi za sauti yangu, sifa hizi ni zako Baba, ni zako Bwana. Oh, sifa hizi za madhabahu, sifa hizi ni zako Baba. Yesu, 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 sifa hizi ni zako Baba, sifa
Mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, Naomba unisamehe na unitakase.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninakuuliza Bwana, ukaachilie Roho Mtakatifu ndani yangu, aniongoze, anitawale, anifundishe na anielekeze katika jina la Yesu.
Nakuuliza Bwana, ukaachilie Roho Mtakatifu ndani yangu, aniongoze, anitawale, anifundishe, anielekeze Katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa, pata nafasi ndani yangu, uniongoze na unitawale.
Kuanzia sasa, pata nafasi ndani yangu, uniongoze Na unitawale.
Kuanzia leo, niimarishe katika wokovu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, niimarishe katika wokovu, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kanisa na wakabidhi mikononi mwako, mfalme wa wafalme, kama kuhani wako, ninawainua mikononi mwako katika jina la Yesu. Wamekiri kwa kinywa kwamba wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu wa majeshi, ombi langu ni ya kwamba uwaregeshe katika ndani ya njia zako, uwaregeshe tena katika ndani ya possession ya Roho, in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa nimewazingira na damu ya Yesu na fadhili za damu ya Yesu, na ninawabariki in the mighty name of Jesus. Wakabarikiwe kwa jina la Yesu, wakainuliwe in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Shetani asipate nafasi ndani ya maisha yao, ila Mungu uwatawale na ukawaongoze kwa jina la Yesu. Na wabariki na ninawabariki katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. God bless you. Na tumtolee Bwana zaka zetu na dhabihu zetu katika jina.